Nawashukuru sana. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye kupitia kudra za Mwenyezi Mungu ameweza kwanza kuniteua mimi kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Shinyanga mjini, lakini pia kupata ridhaa na kwa mapenzi ya Mungu yaliyopitia kwake kuniteua kuwa naibu waziri wa kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Sina cha kumpa kwa kweli zaidi ya kumwombea sana dua nyingi na kudra za Mwenyezi Mungu zidi kumilikia, apate afya njema, umri na riziki kwa wakati wote. Na mheshimiwa huyu rais ni mtu rahimu sana. Kama tunakosea kwa kweli ni sisi wasaidizi wake, lakini yeye wakati wote ana dhamira njema ya kuwatumikia Watanzania na kuwasaidia Watanzania. Lakini la pili nimshukuru makamu wa rais Dr. Mpango pamoja na waziri mkuu Kassim Majaliwa, ambao wote kwa pamoja wanamsaidia mheshimiwa rais nasi wasaidizi wake wa chini tuko katika kuhakikisha maendeleo ya Tanzania yanakuwa ni kipaumbele. Na tatu nishukuru Chama cha Mapinduzi, uongozi wake wote, makao makuu pale, makamu mwenyekiti bara na Zanzibar, lakini pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi na kamati yote ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kamati kuu, na viongozi wetu wa mkoa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti, katibu, lakini pia kamati ya siasa mkoa na wilaya, ambapo wote kwa kweli wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa. Hii ni moja ya matukio makubwa ambayo tumeyafanya Shinyanga. Ukiacha matukio ya kimaendeleo, ni zaidi ya mabilioni ya fedha ambayo mmesikia ninayaeleza pale katika utekelezaji wa ilani. Ni fedha nyingi katika miradi ya miundombinu, elimu, afya, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ya kilimo na maeneo ya biashara na uwekezaji kwa ujumla. Sasa kwa sababu nimeshasema kule, sitaki kuyarudia hapa, lakini hili la leo ni moja ya matukio makubwa manne yaliyowahi kutangulia, la ugawaji wa mitungi ya gesi kwa wananchi wangu. Viongozi, wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wapo viongozi wa kada mbalimbali wa taasisi, asasi, viongozi wa maeneo ya biashara, wajasiriamali, mmeona wapo wazee wa vijiwe vya kahawa, mmeona wapo viongozi wote kwa ujumla, ili mradi ni wananchi wa jimbo la Shinyanga. Leo tumegawa, nimefanya zoezi na kwa neema ya Mungu nashukuru nimefanikiwa kwa kushirikiana na kampuni ya Oryx. Nimechukua mitungi zaidi ya 500 yenye thamani ya shilingi milioni 20. Mitungi hii 500 imewasaidia, itaenda kusaidia wananchi wa Shinyanga. Lakini natarajia pia kwenda awamu ya pili ambapo nitahusisha na zaidi ya mitungi 200, na Mwenyezi Mungu akinijalia nataka tena nipige labda 500 kama Mungu atanisaidia, hasa kuweza kuhakikisha kwamba tunaunga mkono takwa la ilani ya Chama cha Mapinduzi la kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Na kutunza mazingira, Mheshimiwa Rais alitafsiri kwa namna nyingi, ikiwemo la kwanza, unakumbuka kwenye kampeni yake Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alifanikiwa kumtua mama ndoo kichwani. Hatua ya pili tumeenda kwenye utunzaji wa mazingira kumtua mama kuni kichwani. Mheshimiwa Rais kwenye bajeti yetu ya nishati tuliweka fedha kwa ajili ya mitungi ya gesi kama 100. Hiyo kuponi ninayo, ila hizo tunaendelea kwenye utaratibu. Niliongea na waziri jana wa nishati, amesema kwenye hatua inayofuata tutakuwa wameweka utaratibu na pengine wakatoa. Lakini leo nikasema mimi nilianzishe mwenyewe la kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuwaunga mkono wananchi wangu wa Shinyanga zaidi ya 500 ambao tumewapa mitungi hii ambayo itaenda kuitumia. Wamepata elimu ya matumizi salama ya gesi, lakini pia namna gani ambavyo itawasaidia kuitumia kama nishati mbadala ili kuepusha matumizi ya kuni, matumizi ya ukataji wa mikaa na miti yetu kuwa salama kwenye jimbo la Shinyanga. Kwa hiyo ndio imekuwa focal point yangu na nimeifanya hivyo. Nashukuru sana kampuni ya Oryx Tanzania, tumeshirikiana, tulianza mchakato huu tangu mwezi wa 4 wa kukubaliana kuhusiana na gharama na bei na nini na kila kitu, lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa na wananchi wote hawa, sio tu umeona gesi, lakini pia tumefanikiwa kuweza kupata chakula cha pamoja, tumeelezana utekelezaji wa ilani, mabilioni kwa matilioni ambayo yamemwagika katika mkoa wetu wa Shinyanga. Mmeona ni maendeleo ambayo hayajawahi kufikiwa tangu uhuru katika kipindi cha miaka mitatu cha Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge mimi Patrobas Katambi ambaye ndio mbunge wa jimbo hili. Na mnaona matokeo, na wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi, na wananchi wenyewe kule nje wanaona jinsi ambavyo Shinyanga imebadilika. Niliwaambia maneno sio kazi, kazi vitendo.
Na mmeiona kazi yangu, maneno machache lakini nyingi ni vitendo. Fedha kwa fedha na usimamizi mmeuona. Ndizi tunasimamia vizuri, tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa Mama Mdeme, na wakati huo kabla tulikuwa na Mama Mjema. Hawa majembe wawili wamebadilisha sana Shinyanga, tumeshirikiana nao. Lakini pia waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao nao wamefanya kazi nzuri, mkurugenzi wetu pamoja sasa na timu nzima ya madiwani ikiongozwa na mstahiki meya pamoja na madiwani wangu wote, wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji, tumeshirikiana kwa sehemu kubwa sana. Lakini zaidi wana CCM na kubwa zaidi wazazi wangu wanaonisikiliza, wananchi wa Shinyanga, awe mkubwa awe mdogo, mimi ni wazazi wangu kwa sababu wao ndio wamenipa ridhaa hii, na waheshimu na nawapenda sana, nitawatumikia wakati wote wana Shinyanga.
Ni mjasiriamali kutoka Old Shinyanga, kitongoji cha Mlimani. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake anazoonyesha katika jimbo lake la Shinyanga. Ni kijana wetu ambaye tumemlea sisi, lakini leo anarudisha shukrani kwa wana wa Shinyanga. Mimi binafsi napenda kusema namshukuru kupitia Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ahadi za Chama cha Mapinduzi. Nashukuru kila mmoja mmoja ambaye alishiriki mahali hapa. Tazama sasa hivi tumepewa gesi. Mimi nitakuwa nachemsha chai yangu kwenye hii gesi. Nitakuwa napika chapati kwenye gesi. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mbunge pamoja na uongozi wote, madiwani, wenye viti wa mtaa na viongozi wa kata kwa ushirikiano wao wanaoonyesha. Ni mambo mengi sana Mheshimiwa diwani ametufanyia, Mheshimiwa mbunge. Tuna zahanati, tuna kituo cha afya, pia kuna majengo ya shule ambayo sasa hivi yanaendelea katika kata yetu ya Old Shinyanga. Na kila sababu ya kusema tunamshukuru sana. Pia tuombe tumpe ushirikiano kwa watu wote, wananchi wote wa Shinyanga, ili aweze kutuletea mengi zaidi na mazuri zaidi kuliko haya aliyo nayo sasa hivi.
Kwa majina naitwa Musa Kamli, mjasiriamali, nakaa Mwasele Miogoni. Kwa kitendo hiki Mheshimiwa mbunge ameweza kufanya jambo la maana katika jamii yetu, kwani jamii nyingi inakata miti ovyo, lakini kwa kipindi hiki alichotupa hii gesi tunashukuru sana, kwa sababu ukataji wa miti ovyo utapungua na mvua inaweza ikanyesha wakati wowote ule. Tunapopanda miti tusiweze kutumia miti ovyo kwa kutumia gesi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na madiwani na mbunge viti maalum, wameweza kufanya jambo la maana katika utumishi wao. Chama cha Mapinduzi tunakishukuru kwa kuwalea hao vijana, wamefanya jambo kubwa na ni zito, haijawahi kutokea. Tunawashukuru mno na waendelee na majambo haya ya kuweza kuwezesha wananchi waweze kupata maendeleo kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu. Mwenyezi Mungu awabariki, waendelee na moyo huu zaidi na zaidi, waendelee ushirikiano huu na huu, wasiweze kupungua katika upendo wao. Nashukuru sana.
Mheshimiwa mbunge, tumeshukuru sana kwa hizi gesi kwa kupunguza matatizo ya kuni na mkaa.